Kwa majina naitwa Sheikh Mai Hussein. Due to lack of cooperation from our senator, we are currently facing development challenges because the senator is not working hand in hand with our governor so as these projects will be completed on time. She is always busy fighting the governor because of her ambitious, without limit political career and using the Senate office for her own personal interests, not interest of Isiolo in the name of oversight. Oversight is our job, and we allow it with utmost good faith. But the truth is, the oversight has a loophole, and the loophole is campaigning for 2027, nothing less and nothing more. And there is a coalition meant to divide the votes of our governor so as to, if she loses, her collaborators might win the election. If she meant well with oversight, all this program could be already be finished during her 15-year term. This is not a campaigning time. There is a right time for it. Our senator, and we are saying you should put Isiolo people's interests first, because many of those things which are oversighted were agenda during your 15 years term. The question is, why were they not finished during those?
Gavana ameempower vijana katika kaunti ya Isiolo, amewapatia tuktuk, amewapatia Nissan, amechimba ball mingi, abatua ndio iko tayari. Maendeleo ni mingi amefanya, mambo ya insecurity ameshughulikia. Mimi nimeona senators wengine wakichangamka, kwa mfano kama Senator Chesang ambaye anatoka area Trans Nzoia, anafuatia watu empowerment. Je, huyu senata wetu hata kuingia kwa mfuko wake kuweza kuempower vijana kweli iko? Kwa hivyo jambo la tano nataka kuweka wazi. Juzi gavana wa kaunti ya Isiolo na women rep wetu Mumina waliweza kuchangia wakina mama huko upande wa Ngaremara na upande wa Burat, na hawa mama ni wale ambao walimjenga seneta wetu. Je, seneta wetu alikuwa? Hakukuwa. Ngaremara waliweza kuchanga 35 million. Hapa nini waliweza kuchanga 15 million. Wakati Deputy President Rigathi Gachagua alikuja mambo ya shule, aliweza kukuja kuchangia shule.
Kumshukuru Gavana Guyo chenye amefanya maendeleo, kuweka vijana kwa kipaumbele kwa kazi, na hiyo imetufikisha kiwango fulani. Wewe sio oversight tunafanya, wewe ni tourist. Unakuja unasimama pale kwa field ya stadium, unaangalia, hata sisi tunaweza fanya hiyo. Unaenda pale soko unaangalia, pia sisi we can do it. Wewe badala ukuje utuambie mochari ni kidogo i expand, unakuja utuambie mochari ati sijui inanuka. Si uende huko mbele tutetee pesa ikuje tu expand mochari yetu tufanye kubwa. You failed us. It is not governor. Wewe ndio umefanya makosa. Your time is up. Tafadhali 2027 twenda nyumbani pumzika. Ile pesa kidogo ulisanya, kaa tu nao tukula tu ikuwa retirement yako. Usijisumbue hata round na kwa
Pea gavana wetu amani, mpe heshima, atufanyie kazi. Bado siasa ya 2027 haijafika, na ikifika tunakuambia baby come, tutadeal na wewe. Kwa hivyo tunaambia gavana, usiweke uoga, sisi tuko nyuma yako na tutakusupport mpaka utufanyie kazi miaka 5.
Hatutaki kesi kama ni, tukisema ni Senate ama ni nini. Wakati tulikuwa tuna allocatiwa fund ya county, yeye alivote for no, ambaye pesa ile ingetukujia sisi alihakikisha ametukatia. Huyo ni kweli ni maendeleo ama tuko nyuma?
Governor Abdi Ibrahim Hassan promised to end tribalism. That's why he has employed all tribes in his government. Boon for Isiolo camel farmers as 10 years milk strategy launched. 16-year wait finally delivers Isiolo abattoir that will change locals' livelihoods. Revival of Crocodile Jordan, top security for our people, empowering for youth and women in every community, boda boda matatus and tuk-tuks. Construction of Modogashe and Meti Road. Expansion of Isiolo Airport, ongoing. The Oldonyiro electrification, which was hijacked. Donor of the new Garbatula Mosque from starting. The governor has elevated the status of our hospital to level 5. With that, let us all put our black fists together. And I say, and we say, together, Governor Abdi Ibrahim Hassan, kumi bila break, inshallah. Nobody can curse what Allah has blessed.
Kwa majina anaitwa Ibrahim Wako. Sisi tumeona kwamba hii oversight ambayo senator anafanya ni campaign ya 2027. Jambo la tatu, Juzi senator alisema ako na budget ya kuweza kutembea na kufanya oversight. Mulimuona senator juu ya lami peke yake. Kama angekuwa na budget angeweza kuenda 10 wards kufanya oversight. Governor hajakataa kufanya afanyiwe oversight, lakini sisi tunaona kwamba hii oversight ambao wanafanya ni oversight ya fitina, ni oversight ya kutafuta nao kura. So tunamwambia ya kwamba Madam Senator, hata sisi tulikujenga na tukakupea kura, patia gavana wetu aweze kufanya nafasi.
Tafadhali chenye naomba vijana Isiolo tushike Abdi Ibrahim Guyo mkono amalize na tumuongozie ingine ta zifike 10.
Barabara kutoka Safi Estate mpaka Masaji Nur inawekwa lami na KURA, partnership ya county government na KURA. Barabara ya kutoka Fakir Bridge inaenda kushikana mpaka LMD inawekwa lami yoyote, na ni social corporate responsibility ya hii Isiolo Modogashe Highway itakuja kujazia hapo. The government of Governor Abdi Ibrahim Guyo has goodwill towards.
Kwa majina mimi naitwa Samson Moeti Utela. Mimi ni mkaazi wa hapa Isiolo. Kwanza nianze kwa kupongeza gavana wetu ambaye ni Abdi Ibrahim Hassan kwa ile kazi ambayo ametufanyia kwa muda wa mwaka moja. Vile mnajua, yeye amekuwa kwa ofisi kwa mwaka mmoja peke yake. Lakini kwa huo mwaka mmoja tumeona maendeleo mingi. Kwanza yeye ameleta barabara ambaye ni North Horr, ile inatoka kutoka Isiolo mpaka Garissa, ambaye imeajiri vijana wengi sana. Na vile mlivyoona jana, hiyo barabara imeanza kuwekwa lami 42 kilometers kutoka Isiolo mpaka kule Garissa. Kwa hivyo hiyo ni achievement moja ambaye Gavana Guyo amefanya kwa mwaka mmoja. Pili, mnaona soko ambaye iko pale ilikuwa imetengenezwa kwa miaka mingi haijaisha, lakini kwa saa hii mnaona hiyo soko iko kupakwa rangi ili kina mama wetu watoke kwa barabara waingie hapo ndani wakuwe safe na waweze kujipatia mapato yao. Kwa hivyo tunapongeza Gavana Guyo kwa hilo pia. Tatu, vile mnajua kwa mambo ya historia ambayo tumekuwa nayo Isiolo kwa mwaka moja, tulianza na ukame, njaa, ambaye Gavana Guyo successfully aliweza kutafuta chakula kutoka kule juu, akakuja akalisha watu wetu. Hatukuweza kuluzu watu kwa sababu ya kiangazi. Tulipotoka kwa njaa, ilikuja mambo ya flooding wakati mvua ya El Nino ilikuja. Pia hiyo aliweza kusustain watu ya Isiolo wakaweza kupata chakula na akaweza kuokoa, hakuna yule ambaye aliweza kufa. Kwa hivyo tunamshukuru gavana wetu, ni mtu mchapakazi, ni mtu ambaye anajitolea na ni mtu ambaye ako committed kufanya Isiolo the great.
Bihasla ambaye ni mama yao, hongera na kongole kwa gavana wetu Abdi Guyo Kayole. Mimi nikiwa mwanachama wa UDA, mnakumbuka gavana wetu alitoka kwenye chama cha Jubilee ambaye alikuwa peke yake gavana wa kipekee Kenya mzima ambaye alichaguliwa na chama cha Jubilee. Saa 7 jua ikiwa inawaka, akajiunga na chama cha UDA kwa minajili ya kujali maslahi ya mwananchi wa chini ambaye ni kina Baby Council ambaye yuko hapa sasa hivi. In fact alithibitisha akasema ako tayari hata kwenda for by election. Huyu ni kiongozi mchapakazi, kijana mdogo ambaye Mungu ametuletea. Kwa hivyo sisi hatutaki kusumbuliwa. Kwa ajili sasa gurudumu ndio hiyo inafanya kazi kweli, na gurudumu ya Kayole ndio iko mbele.